Bingwafest yaliyoandaliwa katika kaunti ya Kisumu. Leeds United waliandikisha ushindi wa mabao 3-1 kwenye mikwaju ya penalti na kutoa ushindi, huku Mali Mali Queens wakitwaa ubingwa katika kitengo cha kinadada. Homeboys walitawazwa kama mabingwa kitengo cha raga baada ya kuwacharaza Equator alama 7-5 kwenye michezo ya vikapu ama vikapu wa wachezaji watatu kila upande. Equity Hawks walitwaa ubingwa baada ya kuwacharaza Aces alama 19-11, nao BSG wakatawazwa kama mabingwa kitengo cha wanaume baada ya kuwacharaza KNCP alama 17-12. Mabingwa wa soka na raga walituzwa shilingi milioni 2.5, huku mabingwa wa mchezo wa kikapu wakitawazwa shilingi 750,000.
Betika tournament imekuwa poa. Tukiwa Nairobi, tumekuja Kisumu, tournament imekuwa poa. Tunaomba iendelee hivyo hivyo. Sisi kama vijana wadogo at least tunaona kitu wanaleta inatusaidia sana kusukuma mbele. Sisi tunawashukuru sana, waendelee hivyo.
The competition has been really tough for the nationals. All the regions came to win, and yeah, it was fun. And for the sponsor, we are really grateful for Betika for this initiative. We are really praying that it will be something that will be done yearly, both to help the community and the teams and also the players.
We're very, very proud of what Bingwafest has achieved in the first season, and we're looking forward to an even greater season 2. We've had 31.5 million shillings being battled out for by teams in the finals. All the regional editions have had 17 million shillings, so we decided to finish the final in a grand manner by almost doubling the prize.
Tuangazie.